Wapendwa, tunawasalimu tena katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Ni muda mwingine tena ambapo tunaenda kujifunza neno la Mungu. Ni kipindi kizuri tunachojifunza kwenye channel hii ya Uhuisho na Matengenezo. Mimi ambaye niko mbele yenu, ambaye tunaenda kujifunza pamoja, naitwa Michael Sebutege. Somo letu linasema sasa ni wakati gani katika unabii. Ndio hilo tutakalojifunza. Sasa ni wakati gani katika unabii? Hebu tuombe kabla hatujaendelea. Baba mwema, mfalme wa amani, tunakushukuru sana kwa wema wako na ukuu wako. Tunaenda kuchunguza maandiko matakatifu kwa kuangalia muda wetu na kipindi tulichomo, ili tujue namna ya kufanya maandalizi kwa ajili ya ujio wako. Tunakuomba Baba, tuwezeshe, utusaidie ili yale uliyoyaagiza na kuwapa wanadamu tuweze kuyafanyia kazi, tuwe tayari kwa ajili ya kukulaki. Tunaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Basi bila kuchelewa, kama tulivyosema hapo juu kwamba tunaenda kujifunza, somo letu linasema sasa ni wakati gani katika unabii. Saa ya unabii ni saa ambayo tunatakiwa tuisome vizuri sana, na ni saa ambayo kila mmoja anatakiwa kuijali. Unabii ni saa. Unabii ni saa, lakini ni saa isiyotumia mshale kama wa saa zingine tunazozijua. Unabii ni majira. Unabii ni majira ambayo wanadamu wanatakiwa kuyachunguza na kuyafuatilia vizuri sana. Tunaposoma katika kitabu cha Warumi sura ya 13, nitaanzia fungu la 8. Kuna maneno machache sana pale kwenye Warumi nitahitaji kusoma. Neno la Mungu linasemaje? Sitaanzia fungu la 8. Nitaanzia fungu la 11. Naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu sana kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuendelee kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Fungu ninalohitaji ni hapa, nasema kwamba naam, tukijua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana saa ya wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Katika maandiko matakatifu kinachozungumzwa hapa ni kuonyesha kwamba ni usiku gani ambao umeendelea, ni mchana gani ambao unakuja. Usiku unaoendelea ni wa dhambi, ni wa maovu, lakini mchana unaokuja ni nuru ya Injili. Tunachohitaji kujua ni kwamba tunatakiwa kuuliza, tunatakiwa kujua, tunatakiwa kufuatilia ili tujue. Tunatakiwa tuulize, tutauliza wakina nani? Kabla sijafikia kwenye habari ya kuuliza, watu wengi ujinga wanaoulea ni kutokubali kuuliza. Lakini watu wa Mungu wa vipindi vyote vilivyopita walikuwa wanapenda kuuliza ili wasikae katika ujinga. Kitabu cha Isaya 21 fungu la 13 linasema, lakini nitaanzia 11. Ufunuo juu ya Duma, mtu ananililia toka Seiri, e mlinzi, habari gani za usiku? E mlinzi, habari gani za usiku? Mlinzi akasema, mchana unakuja na usiku pia, mkitaka kuuliza ulizeni, njoni tena. Fungu la 13, ufunuo juu ya Arabuni. Lakini kabla ya kuendelea na mafungu mengine yanayoendelea, sikiliza kwamba ufunuo juu ya Duma, mtu anauliza kutoka Seiri, e mlinzi, habari gani za usiku? E mlinzi, habari gani za usiku? Habari za usiku haziwezi kuulizwa watu waliolala, haziwezi kuulizwa watu ambao hawakuangalia nje, ambao hawakuwa nje. Watu wa nje ndio wanajua majira, wanajua waliopita, wanajua wapi kelele imetokea, wanajua wezi wamefukuzwa kutoka wapi. Yesu alifananisha siku za kurudi kwake na usiku wa kulala kwa wanadamu. Ndio maana hauwezi ukaona kwa hata siku moja habari za kurudi kwa Kristo hazikuwahi kufananishwa na masaa ya mchana, kwamba labda ataweza kuja mchana kati au azuhuri. Hilo fungu hauwezi kutafuta katika Biblia ukalipata. Katika Biblia utakachokipata ni maneno tu yanayosema wazi kwamba saa za kurudi kwa Kristo zimefananishwa na usiku, kwa sababu anasema kwamba katika Luka 12 fungu la 35 anasema kwamba viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, ninyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wamekesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Sikiliza kwamba amesema ni zamu ya kwanza na ya pili, lakini ya usiku, sio zamu mchana. Hawautumiage kwamba ni zamu. Hakuna mtu anayelala zamu mchana. Wanayolala zamu wanalala zamu usiku. Yesu alifananisha siku za kurudi kwake na usiku na giza. Dunia nzima itakuwa katika giza, itakuwa ikiwa katika kutatanika. Lakini ni vitu gani vitakavyoitatanisha dunia mpaka akili za watu zikawa katika giza la kutoelewa, la kuchanganyikiwa, la wasiwasi, la kutojua nini kifanyike kwa kukosa mwelekeo? Vipo vitu kama 10 hivi ambavyo vitaiweka dunia katika njia panda. Vitu hivyo tumeweza kuviorodhesha. Tutasoma moja baada ya kingine na tutajitahidi kuvifafanua moja baada ya kingine. Tunaposoma katika kitabu cha Isaya sura 24 kinatuonyesha kwamba dunia imekuwa ukiwa, yaani kwamba dunia ni kana kwamba imeharibiwa, imekatakatwa ikawa kama mche au mizizi, mti uliokatwa mizizi. Labda kabla sijaanza kutaja vitu hivyo, niseme maneno machache katika kitabu cha Sefania sura ile ya kwanza fungu la 14. Hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu, i karibu, nayo inafanya haraka sana. Naam, sauti ya siku ya Bwana, shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko. Siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na giza kuu, siku ya tarumbeta na ya kamsa juu ya mji yenye maboma, juu ya buruji zito ndefu sana. Nami nitawaletea wanadamu ziki, hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi. Watu watakuwa hawana mwelekeo. Ni vitu gani sasa vimewafanya watu waishi kana kwamba hawana mwelekeo? Kitu cha kwanza ni vita kubwa, hasa vita vya nyuklia. Kitu cha kwanza ambacho kinatia watu hofu na mpaka vita zinaendelea kuzuka kila kukicha. Kila nchi wakiangalia hivi, wale wenye nyuklia wanaogopa kwamba wenzao watazitengeneza tena, na wakati na wao wanazo hizi nyuklia. Wao wanasema kwamba sisi tuna nidhamu, tunaweza kuzijua kuzitumia na kutozitumia. Ilikuwa ni kutengeneza umaarufu, lakini hawa wahuni hawa wakiwa nazo wanatumaliza. Ndio vita hiyo. Lakini cha ajabu, mwanadamu hana uwezo wa kulimoti au wa kuweka rimoti ili alimiti akili za mwenzie zisiendelee. Hicho ndicho kinamtia hofu. Kwanza ni kama tajiri aliyenyanyasa watu, alafu akishawanyanyasa anaogopa kwamba kijijini kwao kumekuja kutokea labda mafuta ya petroli au kukatokea madini, alafu yakatoka katika yale mashamba ya maskini. Anaogopa kwamba asubuhi watakuwa matajiri, alafu kiburi alichowaonea wamrudishie.
Ifikiria hofu anayolala nayo. Au anapolala anashangaa, nasikia kwamba mtoto wa jirani maskini amechaguliwa, ndiye amechaguliwa kwenda kusoma nje, yani amefaulu kwa kiwango cha juu sana. Bila shaka aliyemuonea anabaki na hofu. Ndiyo hofu dunia iliyo nayo. Dunia ina hofu. Cha pili, kudorora kwa uchumi wa dunia, mfumo wa bei na ukosefu wa ajira. Hili linawafanya wanadamu, mimi ninazungumza ni mambo gani ambayo yamewafanya wanadamu wawe katika wasiwasi, wawe katika njia panda, wawe na mashaka ya amani yao na utulivu wa akili zao. Watu hawana imani na kesho. Hapana, hawana imani na kesho. Kesho wanaiwazia mara mbili. Sikiliza kwamba, na ukumbuke katika kitabu cha Daniel sura ya 2 alipoonyeshwa ile sanamu. Kumbuka kwamba kwenye ile sanamu hakuna kilichotulia. Dhahabu ilipigwa, na mbaya zaidi kidhaifu kilipiga kikubwa. Hebu na wewe ni mambo ya kushangaza sana kuona dhahabu ikipigwa na shaba, alafu shaba ikapigwa na chuma, alafu chuma kikapigwa na udongo. Wewe hiyo habari hiyo unaweza ukaielezaje? Ni ngumu sana. Unabii ni kitu cha ajabu sana, lakini natimia. Anasema kwamba kudorora au kuharibika au kutokuwa na msimamo kwa uchumi wa dunia, mfumuko wa bei na ukosefu wa ajira. Kwa kukosa ajira, vijana wengi wanakaa barabarani. Viongozi wanaogopa kwamba maandamano yatawatoa. Unashangaa bidhaa inauzwa kwa bei kubwa, hawa wanawashinikiza kuiuza kwa bei ndogo, wakati wao hawana pa kuwaelekeza kwamba nendeni mkachukue kwenye soko fulani, alafu muje mtuuzie kwa bei ndogo. Huku wanachukua kwa bei kubwa, huku shinikizo ni kwamba mshushe. Hicho kama una akili lazima uwe na wasiwasi. Mfumuko wa bei, watu wanalalamika, wezi wamekuwa wengi, ukiingiza utaalamu na wao wanaingiza utaalamu mwingine wa kukuibia. Kwa hiyo bei hazina msimamo katika nchi nzima. Bei, maandiko yanatuambia kwamba watashindwa kuweka kiwango na kulimiti bei za biashara. Watu wakiona kwamba pesa, wana siku hizi pesa imepoteza thamani, watu hawajui kwamba ni unabii, ni kelele kwamba Yesu yuaje. Ukiona tu pesa imepoteza thamani, ukiona tu watu wamekosa ajira, ukiona tu watu wanaandamana, ni tangazo kwamba Yesu yuaja. Namba 3, mabadiliko ya tabia nchi. Hiki Kiswahili, mabadiliko ya tabia nchi, kwa wale wasikilizaji wetu ambao mko katika maeneo mbalimbali ya dunia, wanaposema tabia nchi huwa wanamaanisha ni kule kuharibika kwa hali ya hewa. Aidha kunaweza kukatokea jua, ukame, mafuriko, maporomoko na vimbunga kulipuka au mioto kujitokeza. Kama nchi hizo za wenzetu za magharibi ya mbali, unasikia kwamba mioto inalipuka mpaka moto unawaka miezi miwili mitatu. Wametumia ndege, wametumia nini, wanashindwa. Joto linapanda lenyewe bila mtu kuwasha. Joto linapanda mpaka moto unatokea. Watu wanapatwa na joto mpaka wanahaha, wakikimbilia kwenye bahari, wakikimbilia kwenye maziwa, wakikimbilia kwenye maji, wanakuta nayo ni ya moto, wanafia humo humo. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza swali, kaniuliza kwamba uliwahi kupata jasho katika maji? Hey, hilo liliumiza kichwa sana. Mbona hilo linawezekana? Anasema mimi nilitoka jasho katika maji. Nikamwambia ulijuaje, mbona vyote ni maji? Sasa nilikuwa najisikia kwa sababu nilikuwa na hofu ya kufa. Nilikuwa naogelea, alafu naona kifo hiki hapa na nguvu zangu zinaisha. Kwa hiyo mimi nilitoka jasho katika maji. Dunia ipo katika hali ya kutatanisha ambapo mwanadamu anatoka jasho katika maji. Ndio maana kuharibika kwa hali ya hewa navyo vitasababisha ukame, mafuriko na majanga mengine. Hicho kinatia dunia wasiwasi Kwa sababu ni nani kiongozi? Ni nani msomi? Ni nani tajiri mwenye ufunguo wa kudhibiti na kurekebisha tabia nchi? Azuie maafa ya ukame, azuie mafuriko, azuie jua lisiwake sana. Nani? Nani mwenye taarifa hiyo? Nani mwenye uwezo huo? Hata mmoja. Hicho kinatia dunia kuwa katika hali ya wasiwasi. Namba 4, magonjwa ya milipuko. Magonjwa ya milipuko ni mojawapo ya vitu vinavyowatisha wanadamu. Mengine kabisa ni magonjwa ambayo yamekosa hata dawa. Mengine tumesafiri nayo wewe ambukizi ambayo yanaenda mpaka leo. Mengine yanaendelea kulipuka yakiyakuta kama ni kaka zao, kama ni dada zao, lakini hayo magonjwa yanaendelea kuzaliana, lakini ya hatari sana. Namba 5, ugaidi na migogoro ya kisiasa. Ni mzigo ambao umeilemea dunia. Hakuna taifa ambalo limetulia kwa sasa. Ni kitu ambacho ziwe nchi zenye migogoro, ziwe ambazo hazina migogoro. Nani ambaye angefikiria kwamba sisi wa Afrika ya Kati, ya Mashariki ya Kati, yani sisi wa Afrika ya Mashariki na ya Kati, kwamba Ulaya, nchi kama Urusi, kwamba ingeweza kupambana na jirani yake, sisi tukapatwa na shida? Nani angejua hiyo habari? Nani angejua kwamba Iraq ilivyo mbali sana ingeweza kupata maafa alafu bei zikafumuka huku kwetu? Nani angefikiria hilo jambo? Walipoanza kusema ya kwamba corona imeanza China, nani alifikiria kwamba itafika huku kwetu? Tulihesabu kilomita, kumbe dunia ni kama vyumba vya nyumba moja. Ni kama vyumba vya nyumba moja, huyu analala chumba kile, huyu analala chumba kile. Kwa hiyo usalama wa chumba hiki na chumba kile wakiwa na vurugu, na wewe humu huwezi kulala. Kumbe moto ukiaka kwenye chumba kile na hiki cha hapa, na sisi hatulali, tunatafuta ili tuokoe kwetu, ni lazima tutafute suluhisho la chumba kile. Hivyo sasa, ugaidi, migogoro ya kisiasa inayohatarisha usalama wa mataifa ni mojawapo ya kitu kinachoyapatia mataifa joto la tumbo. Wengi wako katika hali ya kutatanika, hawajui wafanye nini. Namba 6, mashambulizi ya mtandaoni dhidi ya serikali, benki, miundombinu muhimu. Kwa hiyo unakuta sasa hivi wanaojipanga kuharibu dunia wako mtandaoni, na ambaye yuko mtandaoni nani anamuona? Unashangaa kama ni pesa zimeibiwa kwenye mabenki. Eti zimeibiwaje? Mtandaoni. Mpaka unashindwa kuelewa. Unashangaa siasa zinachezwa kwenye mtandao. Kila kitu kimekuwa na hali ya kutisha sana. Niende haraka haraka ili nifike chini kidogo. Namba 7, uhaba wa chakula na maji unaweza kusababisha njaa na migogoro. Kila kona kuna uhaba wa chakula. Siku moja nilisikia Umoja wa Mataifa ukishauri kwamba watu waanze kula siafu na wale wadudu wengine na mchwa na kadhalika. Lakini wakati huo huo matajiri wanaendelea kumwaga chakula, huku wana njaa, huku wanamwaga. Uhaba wa chakula na maji. Na uhaba wa chakula unaongezwa na nini? Ni kwa sababu sehemu moja nchi zinaendelea kuwa na ukame, sehemu za kulima zinapungua, na sehemu zilizokuwa zinalimwa zinakaliwa na watu, na misitu inaendelea kukatwa, hali ya hewa inaendelea kuharibika, hivyo chakula kitaendelea kukosekana. Chakula kinaendelea kukosekana. Hivyo hicho wanasiasa wakikiangalia na wataalamu wa dunia wakiangalia, wanasema sasa jibu ni nini? Tuue watu wapungue ili misitu iendelee kuishi? Tuue watu viwanda vipungue? Tufanye nini ili tukabiliane na hali iliyopo? Majibu hawana. Yesu yuaje. Yesu atakuja wanadamu wakiwa katika hali ya kukosa cha kufanya, katika hali ya kunyosha mikono, lakini kila mmoja akitumia nguvu yake, lakini bila kufaulu. Namba 6 ni kutoridhika kwa wananchi, maandamano na mapinduzi yanayoweza kuondoa serikali madarakani na wazazi kuonewa na watoto.
Kila hali kuna hali ya kutatanisha. Nilikuwa naongea na mtu mmoja akawa ananiambia kwamba mimi sijaoa. Nikamuuliza, lakini ulikaa na wanawake? Anasema ndio, shida ni kwamba hawakai. Kaambia, kwa hiyo unaokaa nao vipi? Ni malaya, ni wake zako? Hilo lilimuwia gumu sana. Kwa hiyo nikamwambia, uko upande wa malaya, uko upande wa waliooa? Akasema, basi niko upande wa waliooa. Kwa hiyo sasa usiseme hujaoa, umeoa vibaya. Wewe aidha wewe ndio mume mbaya au wewe ndio wake zako ndio wabaya. Na ujue kwamba haiwezekani watu wachunguzane, mume na mke wachunguzane huku wameshaishi. Wanachunguzana kabla ya kuishi. Uharibifu huo mwisho ni maendeleo ya teknolojia ya akili bandia inayowapa joto wafanyakazi kwamba wanaenda kufukuzwa. Zamani masekretari katika nani walikuwa wengi, katika ofisi walikuwa wengi. Huyu anaandika hivi, huyu anaandika vile, huyu anaandika vile. Sasa hivi mtu anakuambia habari kwenye, na walikuwepo na wengine ambao wanapeleka na barua na kupeleka kutoka ofisi kwenda ile. Vile vyote vilikuwa vinafanya kazi. Lakini kuja kwa kompyuta na mashine zingine vimeondoa wafanyakazi wengi. Kwa hiyo kadri teknolojia inavyoendelea kuongezeka, wafanyakazi wanabaki wachache, joto linaendelea kupanda, wanadamu hawana amani. Yesu yuwaja, Yesu yuwaja ndugu zangu. Nikisoma katika kitabu kimoja, ndugu msikilizaji, kinachoitwa Matukio ya Siku za Mwisho, nikiwa naelekea mwisho, somo linasema hivi: wakati huu wa sasa ni wa shauku kubwa sana kwa wote wenye uhai, watawala na viongozi, watu washikao nyadhifa za maana na mamlaka, wanaume na wanawake wa matabaka yote wenye uwezo mkubwa wa kiakili, wameelekeza mawazo yao katika matukio yanayotokea mahali popote kutuzunguka. Wanaangalia kwa umakini mahusiano yaliyopo miongoni mwa mataifa. Wanaona msukumo mkali unaotawala kila kipengele cha kidunia, na wanatambua kuwa jambo fulani kubwa na la kukata shauri liko karibu kutokea, kwamba ulimwengu uko ukingoni mwa zahama kuu. Watu hawajui, na hawajui hii gari, hii meli inayoelea juu ya maji inaenda kugota wapi, inaenda kusimamia wapi. Hakuna dereva katika wanadamu anayeiongoza na kujua kwamba nitapaki sehemu fulani. Wao ni wakuu wa dunia, wao ni viongozi wa dini. Hakuna hata mmoja anayejua kwamba hii gari inaenda kupaki sehemu gani. Majanga makubwa katika nchi kavu na bahari, hali ya machafuko ya jamii, tetesi za vita na matukio ya kutisha. Mambo haya yanaashiria matukio makubwa mno yanayokaribia. Mawakala wa uovu wanaunganisha nguvu zao na kujiimarisha. Wezi wanaendelea kuzaliana, waovu wanaendelea kuzaliana, wenye dhambi. Unaweza ukakuta watu wanaandamana kwamba maendeleo hayapo na vile vilivyokuwepo wanavivunja. Sasa tunajiuliza, hapa ndo tumetusogeza mbele? Kwenye tulikuwa tunapanda daladala, sasa tunatembea kwa miguu. Kwenye tulikuwa tunahemea, sasa soko mmeliunguza. Kwenye tulikuwa tuna jirani na gari, hata tukimuita alikuwa anatusaidia, sasa gari yake nayo mmeichoma moto. Sasa ndo mmeleta maendeleo? Hapo ndo hatari. Wanajiimarisha kwa ajili ya zahama kuu ya mwisho. Mabadiliko makubwa yanakaribia kutokea katika ulimwengu wetu, na harakati za mwisho zitatokea kwa kiasi sana. Chini kidogo, wakati wa taabu ambayo itaongezeka hadi mwisho umekaribia sana. Hatuna muda wa kupoteza. Ulimwengu unatikiswa na roho ya vita. Unabii wa sura ya 11 katika kitabu cha Danieli unakaribia kufikia utimizwaji wake wa mwisho. Wakati wa taabu ambayo mfano wake haukuwako tangu lipoanza kuwepo taifa uko karibu sana kutufikia. Hali inatisha sana. Sehemu ya kumalizia anasema kwamba tunasimama kwenye kilele cha zahama za vizazi vyote, sehemu ambapo kila mwanadamu anatakiwa akate shauri. Katika kitabu cha Yoeli Neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Yoeli? Haya, utieni mundu, maana mavuno yameiva. Njoni kanyageni, kwa maana shinikizo limejaa, mapipa nayo yanafurika, kwani uovu wao ni mwingi sana. Makutano, makutano makubwa, makutano makubwa wamo katika bonde la kukata maneno. Hey, mavuno yamejaa, ni wakati shinikizo linatakiwa lifanye kazi. Sasa makutano makubwa yamekusanywa katika bonde la kukata maneno. Ndugu zangu wapendwa, Mungu atusaidie sana, ili katika maamuzi haya na katika nafasi hii tujue kwamba lazima tukate maneno, lakini tunayakata kwa namna gani? Ulimwengu unaendelea kuzama zaidi na zaidi kwenye uhalifu. Siku nyingi tabu kuu itainuka miongoni mwa mataifa, tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu ajapo. Tabu ambayo haitakoma mpaka Yesu ajapo. Tuko ukingoni kabisa mwa wakati wa tabu, na fadhaa ambazo zinategemewa kwa nadra sana ziko mbele yetu. Mwisho wa kipindi chetu anasema kwamba vivyo hivyo katika unabii ambao yajayo yamefunuliwa kwetu bayana kama yalivyofunuliwa kwa wanafunzi kwa maneno ya Kristo. Matukio yanayohusiana na kufungwa kwa mlango wa rehema na kazi za maandalizi kwa ajili ya wakati wa taabu yameelezwa wazi, lakini watu wengi sana hawana ufahamu wa kweli hizi za muhimu kuliko vile ambavyo hayakuwa yamefunuliwa kamwe. Hata kama mambo yamefunuliwa, lakini wanadamu wanaendelea kujifanya kuwa wajinga. Paulo aliandikia Wakorintho akasema kwamba mtu akitaka kuwa mjinga na awe mjinga. Kwa hiyo kwa sababu amechagua yeye mwenyewe kuwa mjinga. Mungu atusaidie sana. Tusikubali kuwa wajinga. Tuelewe tunapoelimishwa, tujue tunapojulishwa, tujali tunapotangaziwa, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Hebu tuombe. Bwana Mwokozi wetu na Mfalme, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Asante kwa kutujulisha siri za unabii ili tuweze kuzijali. Tupe Roho wako, tupe nguvu, tupe uwezo, ili Baba Mtakatifu, katika kipindi hiki cha upinzani, kipindi ambacho dunia nzima ipo upande wa mkuu wa giza, tusimame upande wako, tuinue bendera la ukweli bila kujali ulimwengu unasemaje, bali kwa kujali ulivyoagiza. Tupe uwezo wa kufanya maandalizi na kusimama upande wako katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.